Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo Machi 4 amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Mbowe amekutana na Rais Samia saa chache baada ya kutoka gerezani alipokuwa kwa zaidi ya miezi 6 akikabiliwa na kesi ya ugaidi ambayo leo DPP amewasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea nayo na hivyo kiongozi huyo wa upinzani kuachiwa huru. Miongoni mwa mambo ambayo mwenyekiti Mbowe amemueleza Rais Samia ni suala la kujenga haki katika taifa letu ili kudumisha amani. Aidha, mwenyekiti Mbowe amemhakikishia Rais Samia kuwa yeye na chama chake cha Chadema kitampa ushirikiano wa hali na mali katika kuendeleza juhudi za kujenga taifa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameridhia tukutane, na nimeona ni jambo la msingi sana kuja kumuona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha takriban miezi 8. Mazungumzo kwanza nimemshukuru Rais kwa kuwa concern, yani kwa kujali. Lakini la pili, tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki. Na pale neno haki linapotawala, basi amani inakuwa ni automatic. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kuijenga haki katika taifa letu, na kila jambo, iwepo bunge ama taasisi nyingine yote ya umma, vyama vya siasa, vyama vya upinzani, chama kinachoongoza, vyote viweze kuihubiri haki. Na tukihubiri haki, amani itakuwa ni automatic, wala haitakuwa na tatizo. Sasa ili kuweza kufikia misingi hiyo, kuna umuhimu sana wa kuaminiana, kujenga trust. Tumekuwa tuna urafiki wa mashaka kwa muda mrefu na viongozi wa vyama vyetu vikubwa viwili. Kwa hiyo tumepitia madhila mengi ambayo hatuhitaji wakati wote kuyataja. Tunahitaji tutoke hapo, twende mbele, tufanye siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, kuisaidia serikali ifanye majukumu yake vizuri, serikali nayo ihakikishe kwamba na sisi tunafanya majukumu yetu vizuri, demokrasia itamalaki katika nchi yetu, pawe na furaha ambayo mama tayari ameshaanza kuijenga. Kwa hiyo sisi tumempa mama hiyo assurance, naye amesema atatupa yeye hiyo guarantee kwamba hayo yatafanyika, na sisi tuko tayari kumpa mama ushirikiano, na tunaomba ushirikiano kwa Tanzania wote, wampe mama ushirikiano, watupe ushirikiano, tuijenge nchi yetu yote. Tunapenda maendeleo na tunataka mama na serikali yake wasaidie kuyapata maendeleo yetu.
Na hiyo ni news updates kutoka hapa Global TV Online. Naitwa Isra Mohamed. Endelea kukaa karibu na Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.